Mungu kinikute. Wako watu hawajui nina watu bora nyuma yangu. Wapo, nimewaacha mahara mpaka nitakapojua. Ngoja niwape siri. Kuna watu waliwahi kunisaidia sana, hamjawaona. Kuna siku nitawatambulisha hapa. Kweli kabisa. Mliokuwepo juzi hapa mliona gari imepaki hapo Pajero. Wakaja wazee wanaomba hapa, walijitambulisha kwenu kwamba mimi ni nani yao. Ni viongozi wakubwa wa serikali, hamjawahi kuwaona. Bado naendelea kujifunza Mungu anataka kufanya nini kwangu. Kuna muda wakati unapita magumu, watu wako potential usiwadhihirishe. Haya mambo yametokea wakati wa Esther na Mordekai. Biblia inasema Mordekai alimwambia Esther asidhihirishe kabila lake. Aliwaficha David. It doesn't matter na mafuta. Haijalishi watu wameshasema tutakuwa na wewe. Ni kweli, ila wakati wa kumaliza pito na funzo haujaisha. Ficha siri. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema, endelea kusoma mama. Mstari wa 4.
Akawaleta mbele ya mfalme Moabu, nao wakakaa pamoja naye wakati wote Daudi alipokuwa ngomeni. Kisha nabii Gadi akamwambia Daudi, usikae hapa ngomeni, ondoka ukaende mpaka nchi ya Yuda. Ndipo Daudi akaondoka akaenda zake.
Hapa ndipo wachungaji mnapo mistake. Swali. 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 Daudi aliondoka bila neno la Mungu? Mstari unasema it's the time when God, but the prophet God said to David, do not stay in this stronghold, go into the land of Judah. So David left and went to the forest of Hereth. Alienda msituni Yuda anakotakiwa kutawala, akatakiwa atoke ambako si kwao, aende kula atakakokuja kuwa mfalme, kuliko kuishi kwenye maisha ya watu wengine. Ni bora aendelee kujipambania katika ardhi atakayoitawala. Hakuondoka katika ngome bila neno la nani? Ninyi wachungaji mnaotoka ndani ya baba zenu, sisi mwende kuanza injili bila neno letu, nani mnawaambiaga? Acheni kuanza biashara bila neno la baba yako. Acheni kwenda kwenye hiyo ndoa bila neno la baba yako. Acheni kwenda hiyo biashara bila neno la nani? Mpaka ujue kwamba kati yangu na Sauli kuna mpango wa kuniua. Daudi hakutoroka kwa Sauli bila kuweka majaribio. Someni Biblia sura ya 19. Biblia inasema Sauli, Daudi pamoja na Jonathan wakaweka jaribio waone ni kweli Sauli ampendi Daudi. Kuna watu wengine mnaondoka mbele za baba yenu wanaowapenda bila kujua kama kweli hawawapendi, mnakurupuka. Wale hawakuruhusu Daudi aende kujificha Adulamu bila kuweka mkakati kwanza. Walipanga wakamaliza, ndipo wakaenda kuona, je, Daudi kweli anataka kuuawa? Waliporidhika kweli anataka kuuawa, ndipo Jonathan anamwambia, jamaa yangu we, mimi ni msaidizi wa baba, lakini kwa hili nimeshagundua mzee anataka kumalize, jiponye nafsi. Wengine mnaondoka na mjajua anachokitaka baba yenu, kisa akili zenu zimeweuka, kisa vitu. No, wait the word of God first. Daudi akutokea kule Moab bila neno la nani? Uruhusiwi kwenda Kongwa kwanza huduma mpaka akwambie mtumishi wa Mungu kwamba mwanangu, sasa nisikilize, Mungu amenambia atakupa magari, atakupa utajiri, atakupa moyo wa nchi na atakupa supporters. Nenda. Kwa nini Nabii Gadi anamwambia David nenda Yuda? Anajua watu wa kumsupport Daudi sio watu wa Moabu, ni watu wa wapi? Wa Yuda. Sio wa Yuda, sio. Na Daudi alikuwa hatakiwi kutawala nchi zaidi ya Yuda, alitakiwa rudi Yuda. Haleluya. Na alipoenda kwenda ngomeni, alienda kwenye msitu unaitwa Heres. Endelea kusoma mstari wa 5, wa 6.
Kisha Sauli akasikia ya kwamba Daudi ameonekana na wale waliokuwa pamoja naye. Basi Sauli alikuwa akikaa Gibea chini ya mkwaju katika mahali palipoinuka, Naye alikuwa na mkuki wake mkononi na watumishi wake wote wakimzunguka.
Alafu Endelea.
Naye Sauli akawaambia watumishi wake waliomzunguka, sikieni sasa, enyi wa Benjamini, je, huyu mwana wa Yese atawapa ninyi kila mmoja mashamba na mashamba ya mizabibu, atawapa kwa samahani, nitarudia.
Will he make all your commanders of the house, the thousands and the commanders of the hundreds? Is that why you have all conspired against me? Je, nyote mna mpango wa kuniasi? Aelewi Sauli baada ya kukataliwa na Mungu. Mstari unaofuata ni wa 9. Anza kusoma.
Mstari wa 9 unasema, ndipo Daudi akajibu,
No. Mstari wa 8 is
hata ninyi nyote mkafanya fitina juu yangu, wala hapana mtu anifunuliaye habari hii mwanangu afanyapo agano na mwana wa Yese, wala hapana mmoja wenu anayenisikitikia wala kunifunulia ya kuwa mwanangu amemwondosha mtumishi wangu juu yangu, anivizie kama hivi leo.
Kuna wakati mwingine nadhani hii niseme, ukichaitwa mtoto wa mtu wa kiroho, nikwambie ukweli, Mungu akimwacha baba yako akakuappoint wewe uwe baba, usiondoke kwa huyo baba ambaye ameachwa na Mungu kwa hasira. Kuwa kama Daudi, hakuondoka amekosana na Sauli. Tukiendelea kusoma huku mbele utapata picha. Sauli alimfuata Daudi mpaka kwenye pango la Adulamu. Daudi akakataa kumuua, japo watu waliokuwa naye walitaka amuue. Wako watu tumekaa nao hapa kanisani wametufanyia mabaya kweli. Kuna mmoja nimempigia simu tena nilikuwa kwako kwamba nataka nije kwako nije nimuone mzee. Akaniambia hata usipokuja. Kweli. Acheni kumaliza vibaya. Na ngoja niwape siri watumishi wa Mungu. Siku yoyote ukiwa ni mtumishi wa Mungu yeyote, yeyote, hata kama unadhani kwamba huyo mchungaji Mungu kamwacha, usimfanyie ubaya. Ule ubaya wake wote unaweza ukakurudia wewe. Na sometimes sipendi kufundisha hivi vitabu, sipendi kufundisha haya masomo kwa sababu I love you. I don't want you to be convicted because of the teaching. Najua mimi ni mfundaji wa watu na naongea na mioyo ya watu. Na ndio maana wakati mwingine mnahitaji ninyi watumishi wa Mungu kujua, hata kama ni bosi wako kazini, usiondoke kwa kumwinulia mabega. Hapana, haya mambo yanageukaga. Na anasema but Doeg the Edomite. Naomba usome habari ya Doeg, karibu.
Ndipo akajibu Doegi Mwedomi aliyesimama karibu na mtumishi wa Sauli akisema, mimi nalimwona mwana wa Yese akienda Nobu kwa Ahimeleki mwana wa Ahitubu.
Okay. Okay.
Naye akamuuliza Bwana kwa ajili yake, akampa vyakula, akampa na ule upanga wa Goliath Mfilisti. Ndipo mfalme akatuma watu waende kumwita Ahimeleki kuhani wa mwana wa Ahitubu na jamaa yote ya baba yake, hao makuhani waliokuwa huko Nobu. Nao wakaenda kwa mfalme wote pia. Sauli akasema, sikia sasa, ewe mwana wa Ahitubu. Naye akaitika, mimi hapa bwana wangu. Sauli akamuuliza, mbona mmefanya fitina juu yangu wewe na mwana wa Yese? Kwa maana umempa mikate na upanga, nawe umemuuliza Mungu kwa ajili yake ili aniondokee na kunivizia kama hivi leo. Basi Ahimeleki akamjibu mfalme akasema, katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi aliyekuwa mkwewe mfalme, tena msiri wako,
Endelea kusoma. Nataka usome alafu nije nieleze.
mwenye heshima nyumbani mwako? Je, mimi nimeanza leo tu kumuuliza Mungu kwa ajili yake? Hasha, mfalme Asinidhanie mimi mtumishi wake neno hili, wala jamaa yote ya baba yangu, kwa maana mimi mtumishi wako siyajui hayo yote yaliyopungua na yaliyozidi. Naye mfalme akasema, kufa na utakufa.
Komea tu hapo mstari wa 17. Imagine. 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 Na ndio sababu katika kanisa wachungaji wote Bwana asifiwe. I like to teach you this because I want, nawafundisha kwa sababu najua mnaenda kuendesha huduma. Wakati mnaishi kama watumishi wa Mungu wa kweli, elewa watu wa kuwachongea wapo. Doegi alikuwepo, ndiye aliyesema kwamba Daudi ameenda kwa Ahimelek na amepewa upanga na mikate. Msione shida kuona kuna mnashangaa mambo tunayafanya kanisani yamefikaje kwa fulani. Kina Doegi wamo, kina Yuda wamo. Na ndio sababu wakati mwingine mnapoendesha huduma zenu, hasa wanangu mnaoondoka kwenda kwenye huduma mikoani na katika sehemu, eleweni baba yenu nishawapa taarifa mapema kwamba mtakuwa na huduma, lakini watakuwepo kina Doeg. Watajipendekeza kwa Sauli kwa sababu ya vitu vya kupita. Imagine kuhani anauawa kwa sababu ya kumsaidia mtu wa nani? Na hapa ndipo huwa nataka wa kweli niwaambie. I think yesterday nilikuwa nikikwambia wewe, tulikuwa tumeketi pale. Unaambia baba mbona, nikwambia kaka, ngoja nikwambie. Na wahitaji watu ambao wanaweza kuwa wa kweli na wasiri kwa ajili ya huduma hii. Wanaweza kusema hata kama unataka kutuua, sisi ni kweli tumeuliza juu yake. Ni kawaida tunafanyaga naye, tuko naye. Yaani mtu akuulize kwa nini tuambie kuhusu Kakiziba, umwambie yule ni baba yangu wa kiroho, anamtumikia Mungu. Ni wachache mno wanaweza kusimama. Ahitubu na Ahimeleki na familia yake hawakuacha kusema ukweli kwamba wanamtumikia Mungu na wamemwambia ukweli David. So watakuwepo watu watakao kuchongea, lakini wakati unaanza kutumika watakuwepo watu watakao kujia. Na angalia wakati watu wanauawa, David alikuwa hana hata chakula, aliyemsaidia ni mchungaji. Nataka niwape neno la kinabii watoto wangu wote wa kiroho, semeni amen. Sijawahi kula cha mtu. Ukiona vimeletwa jua Mungu amepitisha jambo, muvilete. Bwana asifiwe. Ahimeleki akafariki kwa sababu alisimama kumtetea mtumishi wa Mungu. Na ngoja niwape siri, kuna faida kubwa ya kuandamana na kuambatana na mtumishi wa Mungu. Kuna faida kubwa sana. Na nimekuwa na vijana mko hapa. Nadhani nilikuwa nakwambia Beni yuko wapi? Beni, ngoja nikwambie mwanangu, Mungu amenipa mafuta. Wenda nikutamkie leo kwa ukweli, Mungu amenipa mafuta. Yaani kama ni mafuta ya kukugusa na watu wakakutii, ninayo. Na usifanye haraka kutoka mbele zangu. Ukifanya haraka na ukatamani kufanya haraka, unaweza usifike sehemu. Si mtu mwepesi wa kutoa mafuta kwa mtu. Mimi nimekaa na mwanao Po, unaweza uketi mwanangu, Mungu akubariki. Nimekaa na Po muda mrefu sana. Po alifika time anasema wanaoanguka wanajifanyisha. Alikuwa anasema, akaambia mtulie tu. Hajajua yuko mbele ya nani. Dhani siku moja Mungu akanambia, muonyeshe wema wangu ulivyo kwake. Niliwaambia vijana, mwimbieni wimbo wa taifa tu. Wala msihangaike, imbeni Tanzania, Tanzania. Au wimbo ule wimbo ukasimama, utakula mweleka. Na ukikutana na Paul leo ukamuuliza, kuna rafiki yangu yule anasemaga hawezi anguka. Yule mwambie haujaugusa moyo wa yule mtu aliyeko mbele yako. Siku ukiugusa ataachilia neema ikuingie. Na ngoja niwape siri. Ninawaambia kama kuna binadamu nilikuwa nimefikiri kufungua moyo wangu aende mbali, ni yule bwana. Lakini kwa sababu ni kanjanja, hataki kutuliza mmoja mbele ya Mungu, nimenyamaza tu nimwache. Ataabike na michongoma imzarie. Huyu ni binadamu fulani, ukisimama mbele yake utakula mweleka. Huwezi simama ukakabaki ulivyo. Ngumu. Huenda kama sijasikia. Na wala hata sitakugusa. Naweza niimbe tu wewe ukala mweleka. Yaani naimba tu mimi, yaani naimba wewe unaanguka.
Kuimba tu, hata nisiimbe nikasoma maandiko tu, nikiyasoma yanapita yanakuchoma choma tu. Watumishi, wewe ni binadamu anahubiri injili isiyogoshiwa. Kweli kabisa. Na ukigundua kwamba ninakupenda, tuliza kiuno yako hiyo, ukae kimya. Majira yakifika nitakuita. Yaani hiyo siku nimekuita itakuwa ni mwisho wa kuonekana wa kawaida. Hebu ogopa binadamu anayekaa na mtu ambaye anamtukana alafu akamlisha, alafu akamvalisha. Mimi nilikuwa nakaa na mtu anaitwa Amerika Tara, nafahamu kila anachokifanya, lakini nampa kila kitu na nikisimama namsifia. Wengi mlikuwa mnalaumu baba baba. Nimeitwa eti. Niliwahi kuambia chawa hauawi kwa nyundo, anauawa kwa nini? Usije ukachukua nyundo kumgonga chawa kwenye kidole, utajipasua completely. Kuna time nyingine, mnisikilize watumishi, acheni viburi eti. Jamani. Tumuombe Yesu atusaidie. So Ahimelech, he died because of the love of the man of God. Anampenda mtumishi wa Mungu akafa. Someni msikilize alichokifanya David baada ya kusikia Ahitubu amekufa. But the king said, then the king ordered the guards of his side, turn and killed the priest of the Lord, because they too have sided with David. They knew he was fleeing, yet they did not tell me. Akawaua kwa sababu walikuwa upande wa nani? Wa Daudi. Kuna watu watasemwa vibaya kwa sababu wako upande wako. Wachungaji na watu wote wafanya biashara, wakina mama wale wote ambao ni wake za wachungaji na ni wake za viongozi, mtasemwa vibaya kwa sababu mko upande na waliompenda Mungu. Mtasemwa vibaya. Mama Gudi anakumbuka sana. Na sielewi Mama Gudi anaonaje kanisa linapokuwa zuri hivi. Kuna watu mnaweza mkaona niko nao na hawaji kanisani kila siku na participate. Kuna muda walifanyiwa mabaya kwa sababu ya hii nafsi mnayoiona. Yaani kama kuna watu wanajisikia vizuri ninaponenepa ni Mama Gudi na Mama Jide. Ninyi mnaweza mkaniona nawaambia nimenenepa sana. Mfano nimefikiri kuacha kula ili nipunguze unene. Nimenenepa sana. Yaani mpaka sasa najiona, ni mimi kweli? Kuna time nasimama kwenye kioo nyumbani nikiwa navaa nguo, najiuliza, ni mimi kweli? Mimi siku hizi sijabonyea. Mimi nilikuwa nimebonyea, yaani nilikuwa wa hivyo. But now I'm good. I'm handsome very well. Hata nikivaa suti nasema wow, nimevaliwa na binadamu. But there are some people they have suffered for me. Msifikiri kuna watu wataacha kuwasema, na kuna watu watawachongea ninyi kabla ya kunichongea mimi. Yaani ninyi mtachongewa muondoke mbele yangu, ili mtakapotoka mbele yangu, nitakapotawala mjute. Yaani kuna watu walifanyiwa mabaya kwa sababu yangu, wakaondoka mbele yangu. Leo wanajuta, wanatamani wangekuwa na nani? Na mimi. Kweli, I tell the truth. Endelea kusoma mstari ule wa 18.
Mstari wa 18. Basi mfalme akamwambia Doegi, geuka wewe ukawaangukie hao makuhani.
Ukamfanyaje?
Basi Doegi Mwedomi akageuka akawaangukia makuhani, akaua samahani. Akageuka akawaangukia makuhani, akaua siku ile watu 85 wenye kuvaa naivera ya kitani. Kisha akampiga Nobu, mji wa makuhani, kwa makali ya upanga, wanaume na wanawake, watoto na wanyonyao, na ng'ombe na punda na kondoo.
Komea tu hapo. Swali, Bwana asifiwe. Edomi walikuwa Israeli? Walikuwa watu wa kawaida. Na ndio sababu nataka niwaambie wachungaji, Bwana asifiwe.
Msikubali sana kuwasikiliza wale watu wanaotuletea maneno maneno kuhusu watu mlioanza nao huduma. Wengi wao huwa ni wa makabila mengine, wamejiingiza wawadestroy wenyewe. Ndio sababu huwa ninatamani sana kabla hujahama kanisani, njoo zungumze na mimi moja kwa moja. Kuna watu mmeondolewa katika familia zenu za kiroho kwa sababu mlikutana na Waedomi. Kuna watu wamehama makanisani mwetu. Nampenda sana Mama Ziku na sitasahau kumtaja. Nilimwambia mwanangu, njoo tuzungumze sana. Nisijue anaendeleaje kihuduma, sijui kama ameshajenga na kanisa, kwa sababu alikuwa tulisikia kwamba mwezi wa kwanza angekuwa anafunguliwa huduma. Ameshaanza? Ninyi mnaofuatilia huduma yake, mama wewe ndio kipenzi chako. Ameshafungua kanisa baada ya Nasari Kiruvya. Imagine. Kuna watu wengine watakuua kwa sababu sio kabila lako, si jamii yako, na wala si Wakristo. Msiamini wote walioko kanisani ni Wakristo, wengine si Wakristo. Wengine wamejiingiza kwa siri wawafarakanishe. This man Edomite, he was not an Israelite. Ni Mwedomi tu. Hakuwa uzao wa Yakobo. Edomu mnakumbuka ni watoto wa kina Esau, ni Waislamu wasiotamani kuona Kristo anatawala. Edom, mnajua. But he killed all priests. Ndio maana ukimwambia Muislamu kuhusu mchungaji haoni kama ni cha msingi. Kwa nini? Ni Mwedomu. Haleluya. Hawajali wachungaji kamwe, wanaweza kutukana kadri wanavyotaka. Na ndio maana ukikuta watu waliotoka kwenye dhima ya Kiislamu, kuheshimu mchungaji ni bahati nasibu sana, kwa sababu wana element ya kutojali watumishi wa Mungu. Fikiria watu waliohama kwenye Uislamu kuingia kwenye ulokole, ni wachache wanaonyenyekea kwa kina, na ni wale walioamua kwa moyo. Hawaoni shida kuhama kanisani. Yaani haoni shida ahame kanisani na afanyike kuwa chanzo cha maneno machafu. Fuatilieni. Fuatilia waliotokana na lile kabila la Edom wakiingia kwenye kanisa na wakiliasi kanisa inakuwagaje? Mliwahi kuona mtu aliyekuwa Mkristo akajiunga kwenye Uislamu? Yaani matusi mnayonaga. Anatukana mpaka kweli. Kwa nini? Ameingia kwenye kabila chafu lisilotaka Mungu. Nikomea hapo, nitaendelea kipande kinachofuata jioni. I love you pastors. Bwana asifiwe. Tukutane wakati wa ibada. Tunaomba watu wa chakula watupatie. Na wapenda. I was talking concerning a pastorhood and a priesthood. God will help you.